Yes, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Tuko na Ramadhan, wengi wamemfahamu kwa jina la Fanos, lakini jina lake halisi anaitwa Ramadhani. Tupo kwenye ofisi yake leo mpya, ameifungua upya, lakini pia amebadilisha jina. Wengi tulikuwa tunafahamu kwa jina la Royal Hina. Nini sababu ya kubadilisha jina? Sababu ya kukutana hapa leo, tunapiga naye story na kuyafahamu mambo mengi kuhusiana na yeye. Ni aje?
Poa poa.
Kwa vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Sawa, mkumbushe mtu ambaye anatuangalia tumekutana hapa leo kwa sababu gani?
Tuko hapa kwa lengo kuu la kuzindua ofisi yangu au kuli open ofisi yangu ambayo inaitwa Lama Aesthetic, ilikuwa inaitwa Royal Hina. Nimebadilisha kutoka kwa Royal Hina na kuwa Lama Aesthetic kwa sababu ile Royal Hina ilikuwa imekaa kihina zaidi na mimi nilikuwa nataka niwe kisasa zaidi, tofauti na mwanzo nilivyokuwa. Kwa hiyo nataka kuwa kisasa zaidi, nataka kuwapa watu huduma bora tofauti na hina zaidi na hina. Kwa hiyo sasa kama kwa mfano tunafanya pedicure, manicure, tunaweka kope, tunachora microblading, hauwezi sasa kuita Royal Hina sababu kuna vitu tena vya ndani. Kwa mtu akiona kwamba Royal Hina anaona kwamba huyu anahusika na hina peke yake, wakati mimi kwamba nafanya vitu vingine, kwa hiyo nakuwa nakosa chance. Kwa hiyo nimebadilisha kuwa Lama Aesthetic. Kwa nini aesthetic? Aesthetic ni mtu ambaye anahusika au anajua na ni mtaalamu wa vitu vya urembo. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nikaamua kutumia Lama Aesthetic instead of kutumia Lama Saloon, Lama sijui beauty saloon, sijui sikutaka kutumia yale maneno common. Nikaamua kuwa kitofauti. Yeah.
Sawa, umezungumza huduma nyingi sana ambazo zitapatikana sasa hivi baada ya kubadilisha jina. Labda pia kuna muongezeko wa wafanyakazi ama huduma zote hizo zitakuwa unatoa mwenyewe?
Nina wafanyakazi.
Ndio. Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo kipindi ambacho cha Royal Hina. Labda mtu ambaye anatuangalia angependa kufahamu uligundua nini kipindi hiko, ulikuwa unapenda, ulijifunza ama ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta tayari unaanza kuchora mpaka ikafikia leo tuko hapa tunafanya mahojiano?
Okay. Mimi ni mchoraji by nature, najua kuchora mtu, mnyama, najua kuchora hivyo. Wakati niko shule mdogo, kuna mtu tulikuwa tunakaa karibu, yeye alikuwa anachora maua, akapenda kuchora maua, mimi nikajikuta namuiga, napenda vile anavyofanya. Kwa hiyo vile mimi nilivyokuwa nafanya kwenye madaftari, nachora nachora nachora, wamama nyumbani vile unajua wanakwambia nichore hapa, nichore hapa, ukajikuta kumbe naweza nikapewa 500 buku 2000 nikafanya hivi. Kwa hiyo nikaifanya kama kazi yangu mpaka sasa hivi nimekuwa. Ndio.
Sawa. Au ugumu ulikuwa wapi katika kuendeleza kufanikisha ili liwe kubwa zaidi na kuweza kutoa kazi ambazo watu watazipenda? Wapi kabisa ulikuona yes, mbona kama hapo kuna ugumu, lakini ukawa hujakata tamaa ukaendelea?
Ugumu ulitoka kwenye familia na jamii. Ilionekana kwamba nafanya kazi ya kike. Jamii wakawa wanapinga, watu wanapinga kwamba kwa nini achore na nini, maneno mengi unajua mtaani yanafika mpaka nyumbani, mama anakasirika, kina dada anakasirika, unanielewa. Lakini ilifika time nikamwelewesha mamangu kwamba mama, hii ni kazi kama kazi nyingine, sifanyi kitu tofauti na hiki ninachokifanya, kwa sababu nafanya mwisho wa siku napata, nalipwa, napata pesa. Kwa hiyo naona ni kama kazi nyingine ambazo watu wanafanya kama kuchimba mitaro, kugema nazi, kushona, unanielewa eh? Ni kazi ambayo mtu mwingine yoyote anaweza kafanya. Bi mkubwa akanielewa, japokuwa ni ilikuwa ngumu sana katika familia mimi kueleweka kama nafanya hiyo kazi, lakini sasa hivi naheshimika kama nina mchango katika familia kutokana na hii kazi.
Nini kitu gani ambacho unajivunia kwamba bila yani kuchora ningedharau kuchora nisingefika hapa ama nisingekuwa na hiki kitu? Kitu gani ambacho unajivunia kutokana na hii kazi?
Mimi najivunia kuishi kwa furaha, kwa kupata kila ninachokitaka ndani ya uwezo wangu, Mungu ananijalia napata. Najivunia hivyo kwa sababu watu wengine hawapati nafasi hiyo ya kupata hivyo vitu. Kutokana na kazi yangu mimi napata kila ninachokitaka kwa uwezo wangu.
Kipindi ambacho unaanza wengi tulikufahamu labda kwa kuona baadhi ya mastaa ama mastaa wengi kukutagi baada ya kuchorwa. Ningependa kufahamu kwanza msanii maarufu ama star gani mkubwa wa kwanza kumchora na ilikuwaje kuwaje mpaka ukamchora na ilikuwa vipi?
Alikuwa Wema Sepetu. Nakumbuka nilikuwa na post Instagram kipindi kile inaanza, nilikuwa na posti picha zangu za kuchora. Sasa nikapigiwa hiyo siku, nilikuwa nimeweka namba yangu, hata sina followers, nikapigiwa. Nilipigiwa na yule dada anaitwa nani, Bite, waliniita Kachube.
Kwenda kumchora Wema ndo mara ya kwanza na ndo msanii wangu wa kwanza kumchora. Kwa hiyo kuanzia hapo akaniweka kwenye Instagram ndo nikawa najulikana mpaka leo.
Baada ya kumchora Wema hapo hapo mmemaliza kuchorana. Yaani comment ya Wema ilikuwa ni nini? Ama uoga wako ulikuwa kiasi gani? Ama ulikuwa una feel kitu gani wakati unaendelea kumchora Wema?
Wema yuko friendly sana. Yaani unaweza ukawa hujawahi kuonana naye ukasema kwamba ni mtu ambaye nitakosa confidence, yani ni mtu ambaye kwanza unakuwa comfortable. Hata kama ulikuwa unahisi kwamba sitokuwa comfortable, utakuwa comfortable kwa sababu atakufanya uwe comfortable, atakuchukulia kama rafiki, atakuchukulia kama ndugu. Anavyokutreat wewe automatically unakuwa comfortable kwa naye. Kwa hiyo huwezi kuogopa. Yeah.
Na baada ya kutoka Wema sasa nani alifuata nani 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 na nani mpaka tu
Fata wengi, kina Luludiva, kina Isha Bueti, Lulu Michael, karibuni wengi, kina Shamsa Ford, kina Rose Ndauka, wote wote.
Jina limekuwa kubwa, ukaamua kuitoa Royal Hina, sasa hivi umeleta Rama Aesthetic. Ehe. Sawa, kitu gani ambacho unatengeneza mwenyewe kwenye product ambazo zipo sasa hivi? Labda hicho ni wewe mwenyewe kutoka hatua ya kwanza mpaka kufika hapa kuuzwa.
Kitu ambacho natengeneza mwenyewe kwa mikono yangu ni sabuni, scrub pamoja na body oil, lakini cream na serum na import.
Sawa. Ujuzi sasa wa kutengeneza sabuni ulikuwa unafahamu before unao, ama kuna mtu alikuingiza darasani na ukatengeneza?
Ujuzi nilienda kusomea ujasiriamali. Nikasomea ujasiriamali na cheti ninacho, nikajifunza kutengeneza sabuni na natengeneza za kwangu mwenyewe.
Chochote tumalizie kuzungumza kuhusiana na ofisi yetu mpya leo na mengi zaidi watu waweze kukufahamu. Kuna watu wengine wataona why ikabadilisha Royal Hina, lakini wameshaelewa sababu, waelezee zaidi waweze kukutafuta.
Sababu za kubadilisha kutoka Royal Hina kuwa Rama Aesthetic na nafikiri nilishazisema ni kwamba sikutaka watu wapotee njia kusema kwamba Royal Hina, mtu anaona kwamba Royal Hina imehusika na hina tu. Kwa hiyo hata kama labda mtu anataka kuja kununua product zangu akiona Royal Hina ni kwamba anaweza kawasi aelewi, lakini nikitambulisha kwamba Rama Aesthetic yani ni mimi, umeelewa? Kwa hiyo ni mimi nakuwa complete package na kila kitu kinachofanyika katika saluni yangu ni mimi nakiweza, na wafunza wafanyakazi wangu wanafuzu. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi nzuri. Yes.
Sawa, chochote ambacho sijakuuliza ulitamani pengine uzungumze, unazungumza nini?
Mimi najaribu kuhusia vijana wenzangu waache majungu, waache kusemana, wafanye kazi. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Kwa ule muda wa kufikiria ufanye nini kumkwamisha mwenzio au ufanye nini ili kumpakazia mwenzio ubaya, ni bora ukatumia ule muda kuwaza unafanya nini kujikwamua na umaskini. Yeah.
Kuna mtu anatuangalia, namba ya simu ambayo inapatikana ya ofisi, account Instagram, wapi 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 wanakupata?
Bana, mimi kwenye Instagram natumia Rama Aesthetic, namba yangu ni 0656 63 19 39. Napatikana Dar Free Market Mall ambayo iko Ali Hassan Mwinyi Road. Ukifika pale ukiuliza tu nataka kwenda kwa Rama naichora hina, unafika. Yaani hata ukimsomesha mtoto hivi ukimuuliza unafika.